Hili ni pigo kubwa sana kwa klabu ya Simba baada tu ya kocha Abdullah Benchika kuamua kuvunja mkataba kwa kuuguliwa na mke wake, lakini pia taarifa ambayo mpaka muda huu imekuwa ikizidi kuwaumiza sana vichwa mashabiki wa klabu ya Simba ni kuhusiana na Kibu Dennis. Lakini mara baada hatujakaa vizuri, na hapo unaambiwa taarifa iliyotufikia ni kuhusiana na Clatous Chota Chama kuto kusaini mkataba mwingine. Sasa hii ni tafsiri mbaya sana, kwa sababu tayari klabu ya Yanga wameshamnasa Kibu Dennis na ni swala la muda tu, ni swala la dirisha kubwa kuweza kufunguliwa mambo yaweze kukaa sawa, na ilikuwa ni hivyo hivyo kiutani utani. Kibu Dennis amegoma kusaini mkataba kwenye klabu ya Simba na kuamua kufanya maamuzi kwenda kwenye klabu ya Yanga, lakini pia timu zilizotajwa ni klabu ya Azam pamoja pia na kikosi cha Wananchi ambao wameweza kuonekana kuhitaji huduma ya kikosi cha Yanga wanajangwani kabisa kuweza kumpata kijana huyo Kibu Dennis Prosper. Huyu anaitwaga Kibu Mkandaji, yaani ukisikia adui wa Diarra basi tayari wanakuja kuwa marafiki kwa mara nyingine tena. Sasa ishu ya Clatous Chota Chama inazidi kuwaumiza sana viongozi, kwa sababu imekuwa ni jambo la kawaida pindi inapofikia katika swala zima la kimikataba. Chama ameweza kuonekana kabisa kwamba akiwatikisa sana klabu ya Simba na amekuwa akiwaonea, kwa sababu anajua kwamba yeye ndo mchezaji tegemezi na ni mchezaji ambapo amekuwa akipewa attention kubwa sana na uongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo anapowatingisha tu katika masuala ya kifedha, basi Simba moja kwa moja tu huwa hawajifikirii na wanahakikisha kabisa kwamba wanafanya kile ambacho Chama amekuwa akikitaka kwa muda mrefu sana. Lakini nisikuchoshe, cha msingi unaambiwa tukutane kwenye comment za hapa na pale, ili mradi tu maoni, lakini pia na ushauri katika kile ambacho kinazidi kuendelea kiweze kuwekwa sawa katika kujenga soka letu la Tanzania kwa ligi yetu bora NBC Ligi namba 5 kwa ujumla wa Afrika katika ligi bora.